Coy Mzungu, kwema mkuu. Ni dhahiri kabisa kwamba amani ni tele kabisa. Amani ni tele. Si kawaida. Muonekano huu ishara kabisa ya amani ni tele.
Tanzania si nchi ya amani.
Wiki nyuma kama wiki moja amani ni tele.
Watu wa CCM.
Hapa sasa wewe sio CCM oye! Kijana huko vizuri, Mungu amekusaidia sana. Na Koi alipokuwa mfupi hivi viti sasa niweke mito miwili. Mwekee na Koi vitu vitatu. Koi ni mfupi. Hapa kidogo. Hapa kidogo sawa eti. Kwani mito imeisha? Hamna mto mwingine. Sasa hii itakuwa sasa ni tatizo. Sasa tafufitika suti haitaonekana. Ya Muungano wa Tanzania. Kauli hii ya Zitto ni kauli ya kibaguzi, ni kauli ambayo haina utu ndani yake, ni kauli ambayo haina heshima ndani yake, ni kauli ambayo haipaswi kutolewa na kiongozi ambaye amepata heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania kama Zitto Kabwe. Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Kundi analoliataki Zitto ni kundi ambalo linaenda kummaliza kabisa, kwa sababu ni kundi ambalo lina watu wengi sana nyuma yake. Unapowataki waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba unataka waandishi wa habari na wao wakuwataki wewe au wakujibu wewe. Sasa unapoanza kuingia vita na waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba umeingia katika engo ambayo wewe unaenda kujimaliza wewe mwenyewe. Unapoattack watu wa movie, waigizaji, unaattack kundi kubwa la watu ambalo wanawapenda, wanawakubali, wanawaheshimu na wanajifunza kupitia wao. Wapo watu wengi sana wanajifunza kupitia movie zinazotengenezwa, movie za mafunzo na vitu vingine tofauti tofauti. Na tumeona wapo ambao waigizaji ambao wameenda kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Unapoattack wachekeshaji, unaattack kundi kubwa ambalo linatumika kwa ajili ya kuwashusha watu pressure, kuwashusha stress zao katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kundi ambalo linatumia akili, inawezekana kuliko hata wewe mwenyewe ambayo unaliataka. Ukitaka kujua kama wachekeshaji wanatumia akili kubwa, wewe jifunze na wewe, hebu jaribu na wewe kuchekesha, uone kama kuna mtu atacheka.